Tumechukua, tunayo kama kielelezo.
Haya mafuta hayo yako wapi? Kabla sijaondoka wilaya ya Iramba, mwe mmeshawarudishia, na ili mshike adabu. Mkuu wa wilaya, kamata walioenda kuchukua hayo mabidhaa hayo, weka ndani, washike adabu. Haya mambo gani ya kijingajinga mnaleta haya?
Mbunge Mwigulu, tuna changamoto ya wajasiriamali wadogo wadogo,
Wekuwataika kikonde we.
Wajasiriamali wadogo wadogo wauza mafuta Shelui. Tuna
Yani
changamoto ya wakala wa vipimo wanatusumbua, tunaomba utusaidie baba.
wanasumbuaje? Mtu wa wakala wa vipimo yuko wapi? Yaani mtu wa wakala wa vipimo unajiamini nini? Unawasumbua mpaka hawa washerui mpaka peniliamba wile pia muntu wa wakala wewe kukwela ikeshekale hii yalikuwa epelo ila aliko mwepelo nangulu angwigele mwigale uyeza mumpongolo wazo ambulele nena ng'ombe na mkona nilie. Aya, mtu huyo ni wakala. Hebu ifafanue usumbufu wake ni nini? Afafanue kwanza usumbufu wenyewe unaotokana na wakala ni nini, afu tumkaribishe mtu wa wakala. Wakala, subiri hapo hapo.
Yaani shakukusumbula kintu kidodu, yaani aza zile ulutondolo nalo kaka upatile ajali iyo nyabasi ni pikipiki epo aulemo ale kwendile kunsoka nakuleke makuta kubarabara na aza nako kenkele makuta meto walibeba lita 20 moja, lita 10 moja, lita 5 mbili na lita 3 mbili.
Ashokiliene.
Hawajarudisha, wamebeba, wameondoka nayo, na hatuna mtaji baba, tuna marejesho, tuna familia na tuna watoto tunawalea, tunawalipia hela za walimu na michango ya chakula.
Hebu wakala, kwa nini mmechukua hayo mafuta? Kama usikii Kinyiramba anasema walienda msibani, walivyorudi wakakuta mmechukua madumu yao ya mafuta na wao wana marejesho. Kwa nini mmechukua mafuta?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mwakintakilia pena kaini.
naitwa Alex Marajani, ni kaimu meneja wakala wa vipimo Singida.
Ehe, kwa nini mlichukua mafuta ya wajasiriamali?
Kulikuwa na changamoto pale ya mkaguzi walienda pale siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 kwa ajili ya ukaguzi wa kushtukiza. Sasa mara nyingi huwa tukienda pale wanakimbia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufika pale na kuchukua
Kwa nini mmechukua mafuta? Ndio swali linalosema.
tumechukua kwa sababu tumekaguzi wa tumechukua kwa sababu sheria ya tujaribu kupima kwenye ujazo haikuwa sahihi. Ujazo wake hakuwa sahihi.
Wewe huwa unafuatilia ziara za waziri mkuu. Nilisemaje kuhusu kuchukua bidhaa za wananchi? Wewe unafuatiliaga ziara?
Ndio.
Nimesemaje kuhusu kukamata bidhaa za wananchi?
Tumetoa agizo kama tusikamate.
Kwa nini mmekamata? Kwa nini mnaenda kuchukua? Huo ni mtaji. Dumu moja la mafuta ndo mtaji wake. Nyinyi mnachukuaje? Mnachukuaje bidhaa? Na nimesema msikamate hata bakuli la maharage. Ni kwa nini mmeenda kuchukua, kwa nini mmeenda kuchukua mafuta ya wafanyabiashara?
Tumechukua, tunayo kama kielelezo.
Haya mafuta hayo yako wapi? Kabla sijaondoka wilaya ya Iramba, mwe mmeshawarudishia, na ili mshike adabu. Mkuu wa wilaya, kamata walioenda kuchukua hayo mabidhaa hayo, weka ndani, washike adabu. Haya mambo gani ya kijingajinga mnaleta haya?
Nani hao waliochukua ya mafuta? Hebu wataje waliochukua hao. Mambo gani haya? Nimewaambia msichukue bidhaa.
Tunawajua ila tuna namba zao.
Nimewaambieni, mimi mnataka turudie mara ngapi haya? Mambo ya kizamani hayo.
Baba, tuna marejesho ya Samia tumechukua.
Itarudishwa hii, umeshamaliza, itarudishwa, inarudishwa leo leo. Mwatafute leo leo, mwarudishie bidhaa zao.
Tuna siku 5 baba, hatufanyi biashara, tunakimbizwa, hamna mafuta barabarani, tumekaa nyumbani.
Nimeshaelekeza yanarudishwa leo leo na mkaendelee na shughuli.
Kwa majina naitwa Elia Msindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa ziara yako na nikushukuru pia kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuliongoza taifa hili kama Waziri Mkuu.
Ngoja nirejee kusisitiza hili jambo. Narejea tena. Narejea tena. Watu wote mnaosimamia mambo ya udhibiti, msichukue bidhaa za wananchi. Hizo ni ofisi zao, hiyo ni mitaji yao. Msichukue bidhaa za wananchi, msichukue bidhaa za Watanzania, hizo ni ofisi zao. Nimesema sijui jambo lolote linalohitaji faini, sijui amefanya makosa gani. Mambo gani haya? Mambo gani haya? Na tunaacha kushughulika na shughuli za maendeleo, tunaenda kuwatia watu maskini. Nilielekeza iwe gari, iwe pikipiki, iwe baiskeli, kama haijafanya makosa yale yasiyo na dhamana, msishikilie. Watu kwa nini hatuelewani? Na hii watu wa serikali wengi tungewaacha wiki mwezi mmoja mrefu sana, tungewaondoa kwenye mishahara mwezi mmoja mrefu sana. Mngeona jinsi kuishi bila kwa kujitegemea kukoje. Si jambo jepesi. Haishapatikana aliyebeba hivyo vifaa. Wavirudishe leo leo. Haya, tuende anayefuata.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ujio wako na kwa kuteuliwa kwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais majukumu yake. Pointi yangu ya msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuzungumzia ishu ya mgodi wa namba 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ombi, mgodi wa namba 5 ulianza kuchimbwa na wachimbaji wadogo wadogo, ulishamiri kazi zake tangu mwaka 2016 na tunaishukuru serikali mwaka 2022 ilituletea umeme. Wananchi wako kwa kukopa na kufanya namna mbalimbali waliendeleza shughuli za utafiti na kufanikiwa kukuta mwamba wa dhahabu. Tangu mwaka 2016 alikuwepo Joshua Steven Kazi, historia inaonyesha yeye ndo alikuwa mmiliki wa leseni na alikuwa akichukua ritani, na serikali yetu pia kupitia maofisa wa jiolojia na RMO walihusika kwa ajili ya kutusimamia na kutoa ushirikiano wa kiusalama pamoja na mapato ya serikali. Joshua Steven Kazi ikaonekana alimuuzia au alimkabidhi leseni Sunshine. Wenzetu hawa, tutumie lugha rahisi tu ya Wachina, sina maana nimewabagua, wakapewa leseni hii na wao walipokuwa kwenye kutekeleza majukumu yao ya kumiliki leseni hawakuja kutubuguzi kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo tuliendelea kufanya kazi, tukizalisha, tukitoa ritani, tukitembelewa na MRMO, na mimi mwenyewe ni kiranja wa usalama, ni chief inspector wa mgodi huo miaka 9 sasa. Hawa Sunshine ikaonekana na wao wameikabidhi leseni kwa 777. 777 hawa walipokabidhiwa leseni hii wakaja, nafikiri Mara ya mwisho ilikuwa ni dabi ile ya Kariakoo, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, Simba na Yanga. Hawa watu rasmi sasa, baada ya kuwa na mivutano mingi, tulikimbilia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Suleiman Mwenda, mlezi wetu, naye hapo akatusaidia kwa vikao karibu vitatu, lakini mwisho wa siku amri yake ikachukua nafasi tuondoke. Tulimlilia sana na nimshukuru, alitupa miezi mitatu, na mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka huu, maana yake watu wanatakiwa waondoke pale namba 5. Ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa Sunshine, kwa sababu hawa wenzao waliokuwepo hawakuwahi kutubughzi, hatukuonekana ni watukutu kwenye ritani wala kutoa ushirikiano kwa serikali. Ningeomba kwa heshima na taadhima mambo mawili: watuachie kipande ambacho tayari bado hawajakiwekea fensi. Wameweka fensi kwenye kipande kidogo ambacho tayari wamekwisha kuelewana na mwenye shamba, lakini eneo linaonekana kwamba bado linaendelea kuwa chini yao, na kwa sababu mwezi wa 7 ni kesho kutwa, maana yake tunatakiwa tuondoke, na ndo familia zetu tunasomesha watoto wako vioni, wengine huenda wakaja wakawa mawaziri kama wewe siku za baadaye. Sasa ningeomba basi, kwa sababu meneja tunaye hapa, kaka yangu John, ningekuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inabidi nikusubirie. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya samahani, hebu ache mkuu kidogo nani, naomba ni itifaki, hebu nisikilize vizuri mkuu. Jambo la msingi, na tumetuliza taharuki, huenda mabomu yangeshari ndima, lakini tumetumia hekima ya kutulizana kwa kufuata utaratibu, kwa sababu hakuna haki inadaiwa kwa msuli isipokuwa utaratibu. Ombi langu kwa meneja na kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, vitu viwili ama vitatu. Eneo hili ambalo hawalitumii na wamesema wataweka shapu kwa ajili ya kuyakabili maji na kuendelea kufanya uchimbaji uwe mwepesi kwenye bonde la Sekenke, mimi naona ni jambo jema, na tunawapenda wageni na tunapenda uwekezaji. Narudia tena, meneja John, unanisikia? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningekuomba hivi, ili eneo la chini huku kuna shamba la Nzentapula, hebu acha wananchi wadogo wadogo waendelee kuchimba huku.
Haya,
La pili, nimalizie mheshimiwa, kama haitawezekana atupe fidia, hao watu wapewe fidia mashapu 34. Hakuna mmiliki wa leseni wala kikundi cha leseni wala taasisi inayomiliki leseni ikawa ina kazi ngumu. Hakuna kazi ngumu kama utafiti. Tumeshafanya utafiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwani tupewe miezi mitatu tuondoke?
haya, haya,
Na sisi ni watoto wa baba na mama Tanzania.
haya, nimekupata. Msingi, wakati unasema mkuu wa wilaya mwache, nilikuwa napata ufafanuzi hapa ili nikupe jibu la hapa hapa. Sasa usiende mbali, wewe si mmojawapo ni kiongozi, na mwingine nani? Kiongozi mwingine nani? Yule pale. Haya, kwa hiyo ninyi, wewe pamoja na yule mwenzako, basi ninyi ambao mnaongea kwa niaba ya wenzenu mtapewa mmoja wenu. Haya, mmoja wenu andikisha kwa msaidizi wa mkuu wa wilaya. Kesho tuonane, wewe pamoja na uwakilishi wa mgodi, tuonane asubuhi kesho. Kesho mtapewa mwongozo, tuje tukutane. Tukutane kabla ya mkutano wa kesho, Mungu akitupa uzima, ili tuongee na tushughulikie mapendekezo hayo mlioyatoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, watafute wamiliki wa mgodi, kesho tuonane nao. Vijana wameleta pendekezo ambalo nadhani tutaona lipi ni zuri tuweze kulifanyia kazi. Na hii migodi ya hapa nilimwomba Mheshimiwa Rais awape vijana wetu wa Iramba, na Mheshimiwa Rais akawapa. Kwa naamini hawa wenzetu ambao wanachimba kwa skeli kubwa kubwa itabidi wazingatie hilo. Hilo tulisema, tulitambua kwamba wachimbaji wakubwa wapo, lakini tulijua kwamba vijana wetu pia wanaendesha maisha kwa uchimbaji hapa, wapo wanaoendesha maisha kwa uchimbaji. Kwa hiyo kesho tutajadiliana na upande wa mgodi ili tuweze kwenda nalo. Mtawaita kesho, tutapanga vizuri muda, kesho tukae nao. Ehe, anayefuata.